Hiyo naombeni jamani, kwa upande wa wanaume, wanawake, kuna maumivu mliowasababishia watu kabla mjaingia kwenye ndoa. Kuna watu mliwachezea mkawaumiza, pengine ni wengi na pengine wengine wapo hai. Kama wengine wameshakufa, naomba ukawaombee misa, omba misa kwa ajili yao. Kama yuko hai, mpigie simu, omba msamaha. Atakuletea noma sijui ni gani, lakini bora umeshasema naomba unisamee, sikukujibu vizuri, nilifanya vibaya. Sio vizuri kuacha maumivu kwenye moyo wa mwanadamu mwenzako, atakustaki kwa Mungu tu. Utashangaa hiyo laana inahamia hata kwa watoto wako. Unaoa mke, yani anakupigisha tizi mpaka unamkumbuka huyu uliyemwacha kwa ukatili. Wapo wanaume wamewacha baadhi ya kina mama. Mimi kama wiki mbili tatu hivi, kuna msichana mmoja alinipigia. Akaniambia, baba, yani nasikia kufa. Hebu nishauri. Nilikuwa na mchumba wangu, yani tunapendana baba, tumeshatambulishana. Sasa cha ajabu akamtumia dada mwingine akampa namba yangu eti aniambie niachane naye. Yani baba najisikia kufa. Nimesafiri kutoka Dodoma kuja kumuona Dar es Salaam. Yani nampigia simu hata apokei. Hebu niambie, mtu kama huyu akienda kupiga magoti mbele ya Ekaristi akasali, wewe baba unabaki salama? Sidhani. Kwa hiyo maumivu, msiache maumivu kwenye mioyo ya watu, kwa sababu hilo jambo hata wewe mwenyewe litakupa amani. Haya, maumivu ya dhambi za zamani. Jamani, kila mtu anajua historia ya maisha yake. Ungama dhambi zako, na ukiungama amini kwamba umesamehewa.